Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka kupokea taarifa yetu ya habari. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na majadiliano ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika ndiyo suluhu pekee itakayowezesha nchi za bara Afrika ikiwemo Tanzania kufikia maazimio ya utekelezaji wa mapambano dhidi ya rushwa na hivyo kukuza heshima ya binadamu. Takribani watu 800 wameuawa walipokuwa wakijaribu kupata msaada huko Gaza tangu mwishoni wa mwezi Mei, huku wengi wakiuawa karibu na maeneo wakfu ya kibinadamu wa Gaza unaoratibiwa na Marekani na Israel. Uhalifu wa kivita unafanywa nchini Sudan, ICC yasema. Nigeria ina matatizo ya kutosha, haiwezi kuchukua watu waliofukuzwa Marekani, waziri asema. Iran inaweza kurejesha urani iliyorutubishwa baada ya mashambulio ya Marekani, afisa wa Israel asema. Naam, natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Siku ya Jumatano ambapo hospitali kubwa ya Gaza ilikabiliwa na janga ambapo madaktari wameonya. Siku hiyo walionya kuwa hospitali hiyo ilikuwa karibu sana na kufungwa kabisa kwa sababu ya uhaba mkubwa wa mafuta. Wamesema jenereta za umeme yanatarajiwa kufanya kazi kwa siku moja na la ziada, licha ya juhudi kubwa za kupunguza matumizi ya nishati, kuzuia umeme kwa idara muhimu zaidi ikiwemo ya wagonjwa mahututi na za watoto wachanga. Ikiwa umeme utakatika kabisa, wagonjwa kadhaa, hasa wale wanaotegemea mashine ya msaada ya kupumua, watakuwa katika hatari ya kukabiliwa na kifo, hospitali hiyo imezidi kuonya. Afisa wa jeshi la Israeli aliambia shirika la habari la Russia siku ya Alhamisi kwamba karibu lita 160,000 za mafuta zilizopelekwa hospitali hiyo, vituo vingine vya misaada ya kibinadamu zimeingia Gaza tangu Jumatano, lakini kwamba usambazaji wa mafuta katika eneo hilo sio jukumu la jeshi. Wakati wa ziara yake katika hospitali ya Nasser wiki jana, mwakilishi wa Gaza na shirika la afya duniani WHO alielezea kama wodi moja kubwa ya watu waliojeruhiwa, ambapo Daktari Reka Peeperkorn amesema kwamba video kwamba kituo hicho ambacho kwa kawaida kina uwezo wa vitanda 350 kilikuwa kikihudumia wagonjwa wapatao 700 tu, na kwamba wafanyakazi waliochoka walikuwa wakifanya kazi saa 24 kwa siku. Mkurugenzi wa madaktari waliripoti kupokea mamia ya kesi za kiwewe katika wiki 4 zilizopita, nyingi zikihusishwa na matukio karibu na maeneo ya usambazaji wa misaada, ameongeza. Miongoni mwa waliokuwemo mvulana wa miaka 13 ambaye alipigwa risasi kichwani na sasa ana ugonjwa wa kupooza, na mwanaume mwenye umri wa miaka 21 ambaye risasi ilipigwa shingoni pia amepooza. Siku ya Ijumaa, watu 10 waliokuwa wakitafuta msaada wameripotiwa kuuawa na jeshi la Israel karibu na eneo la kusambaza misaada katika mji wa karibu wa kusini wa Rafah. Jeshi la ulinzi la Israel IDF halijasema chochote. Kuna msingi wa kuaminika uhalifu wa kivita wa uhalifu dhidi ya ubinadamu unafanywa magharibi mwa Sudan, imesema mahakama ya kimataifa uhalifu ICC katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Alhamisi. Unyanyasaji wa kijinsia unaolengwa dhidi ya wanawake na wasichana wa makabila maalum iliyotajwa kuwa mojawapo matokeo ya kutatanisha yaliyotokana na uchunguzi wa ICC kuhusu uhalifu uliofanywa Darfur. Vita vilizuka katika jeshi la Sudan na vikosi vya wapiganaji wa RSF mwezi wa Aprili mwaka 2023 na kusababisha kile ambacho Umoja wa Mataifa unakiita maafa makubwa ya kiraia. Naibu mwendesha mashtaka wa ICC Nazhat Shameem Khan amesema ni vigumu kupata maneno yanayofaa kuelezea kina cha mateso katika eneo hilo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza ilipa ICC mamlaka ya kuchunguza na kushtaki huko Darfur miongo miwili iliyopita, huku chombo hicho kikifungua uchunguzi mwingi kuhusu uhalifu wa kivita na mauaji ya kimbari yaliyofanywa katika eneo hilo kuanzia Julai mwaka 2002 na kuendelea. ICC ilianzisha uchunguzi mpya mwaka 2023 baada ya mzozo nchi nzima kati ya jeshi la RSF kuzuka nchini humo, ikiwahoji waathiriwa ambao walikimbia mapigano huko Darfur hadi nchi jirani ya Chad. Bi Khan amesisitiza kwamba timu iliyokuwa ikifanya kazi kutafsiri uhalifu kama huo kuna ushahidi wa mahakama. Amesema kuwa wale waliofanya uhalifu huko Darfur wanaweza kuhisi hali ya kutojali wakati huu, lakini ICC ilikuwa ikifanya kazi kuhakikisha kuwa watu wengi watakabiliwa na ICC kuhusu kile kinachoendelea katika eneo hilo, ameonya. Madai ya uhalifu ya kivita yameendelea katika kipindi cha miaka miwili iliyopita na katika maeneo ya Januari mwaka huu. Marekani imesema kwamba RSF na wanamgambo washirika wamefanya mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wasio Waarabu wa eneo hilo. RSF imekanusha madai hayo na kusema haikuhusika katika kile kinachoelezea kama mgogoro wa kikabila huko Darfur. Nigeria haitakubali shinikizo kutoka utawala wa Trump wa kukubali watu waliofukuzwa Venezuela au wafungwa wa nchi ya tatu kutoka Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Yusuf Tuggar ameapa, akiwanukuu wanamuziki wa rap wa Marekani wa miaka ya 90 Public Enemy. Maoni yake yanafuatia vitisho kutoka Washington vya kuzuia visa vya kuongeza ushuru kwa nchi ambazo hazingatii sera za kuwafukuza nchini. Mapema wiki hii, Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilisema kama sehemu ya marekebisho ya usawa duniani, takribani visa zote zisizo za wahamiaji zisizo za kidiplomasia zinatolewa kwa raia wa Nigeria pamoja na zile za Kamerun na Uhabeshi sasa zitakuwa za kuingia mara moja na hali ambapo ni halali kwa miezi mitatu pekee. Wakati huo Rais Donald Trump ametishia kuzipiga nchi ambazo ziko upande wa sera za muungano wa BRICS unaokwenda kinyume na maslahi ya Marekani kwa kuongeza ushuru wa 10%. Mwaka jana orodha ya wanachama wa BRICS ilipanuka zaidi ya kundi la awali la Brazil, Urusi, India, Uchina na Afrika Kusini na kujumuisha Misri, Uhabeshi, Indonesia, Iran, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu.
Endelea kupokea taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo moja kwa moja tunaungana na washirika wetu wa kimataifa DW katika habari kutokea maeneo tofauti ulimwenguni, ambapo wakati huu basi ni kwenye hatua ya kuweza kuungana nao ili tuweze kupokea habari nyingine ambazo zinafungamana na habari hizi za kimataifa, ambapo wakati huu mpenzi msikilizaji, ni kwamba mjumbe maalum wa Marekani kwa Ukraine Keith Kellogg anatarajiwa kuanza ziara yake ya kwanza nchini Ukraine. Sudi Mnette wa DW na maelezo zaidi.
Hayo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasisitiza tena kuwa kupelekwa kwa vikosi vya kijeshi vya kigeni nchini Ukraine haikubaliki kwa taifa hilo.
Tulivunjika moyo sana kwa kushindwa kuzingatia ishara za wazi na thabiti kutoka Moscow kuhusu swala hili. Swala hili ni muhimu sana kwa nchi yetu, na uwepo wa majeshi ya kigeni nchini Ukraine karibu na mipaka yetu haukubaliki kabisa kwetu.
Ni baada ya kuulizwa kuhusu matamshi ya Rais Emmanuel Macron kuhusu uwezekano wa kupelekwa kwa jeshi la Ulaya nchini Ukraine. Katika hatua nyingine, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amekemea vikali mashambulizi ya hivi karibuni ya Urusi dhidi ya Ukraine, akiyataja kuwa hayakubaliki na kusema kuwa jumuiya hiyo ya mataifa 27 inazingatia awamu mpya ya vikwazo dhidi ya Urusi. Akizungumza pembezoni mwa mkutano wa mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa kikanda uliofanyika katika mji mkuu wa Malaysia, Kuala Lumpur, aliongeza kwa kusema Umoja wa Ulaya unatafakari katika zingatio la awamu ya 18 ya vikwazo dhidi ya serikali ya Urusi. Kadhalika wanajadiliana kuhusu udhibiti wa bei ya mafuta kwa kuinyima pesa Urusi ili ishindwe kuviendesha vita. Alipoulizwa kuhusu madai ya Moscow inapanga kuhusisha wanajeshi wa Laos ili kuimarisha juhudi zake nchini Ukraine, Kallas alisema alizungumzia suala hilo na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Laos mapema leo na alihakikishiwa kuwa taifa hilo halina nia wala utayari wa kutuma msaada wa kijeshi nchini Urusi. Duru nyingine zinaeleza kuwa Urusi imetangaza kuwa itaufunga ubalozi wake mdogo nchini Poland uliopo katika mji wa Kaliningrad, eneo la Urusi linalozungukwa na Poland na Lithuania, baada ya Poland kuamua kufunga ubalozi mdogo wa Urusi huko Krakow. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Moscow na Warsaw umekuwa na mvutano wa kihistoria na hali hiyo imezidi kuwa mbaya zaidi baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ambapo Poland inaunga mkono Ukraine kisiasa na kwa msaada wa kijeshi. Itakumbuka mwezi Mei Poland iliamuru kufungwa kwa ubalozi mdogo wa Urusi katika jiji la kusini la Krakow baada ya mamlaka za Poland kuishutumu Urusi kwa kupanga njama za kuwasha moto ulioteketeza eneo la maduka makubwa mjini Warsaw mwaka uliopita.
Ndiyo hali ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina, ambapo ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema imeorodhesha vifo vya watu takribani 798 katika kipindi cha wiki 6 zilizopita kwenye maeneo ya misaada huko Gaza chini ya mfumo unaoungwa mkono na Marekani na Israel. Ambapo Lilian Mtono wa DW na maelezo zaidi.
Vya Gaza Humanitarian Foundation GHF katika maeneo ambayo vikosi vya Israel vinaendesha shughuli zake. Umoja wa Mataifa umeutaja mfumo huo wa utolewaji wa misaada kuwa sio salama. Msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani amesema kuwa tangu Mei 27 hadi Julai 7 wamerekodi vifo 798 vikiwemo 615 karibu na vituo vya misaada vya GHF na 183 wakihofiwa kuuawa wakiwa njiani kuelekea kwenye vituo hivyo vya misaada. Aidha, Shamdasani amesema kuwa walipokea taarifa pia za majeruhi wengi waliopigwa risasi karibu na vituo vya usambazaji wa misaada tangu Mei 27 na kuonyesha wasiwasi wao juu ya uwezekano wa uhalifu mkubwa wa kivita na hatari ya kuendelea kwa uhalifu huo katika wakati ambapo watu wanalazimika kujipanga msururu kwa ajili ya kupata mahitaji ya kimsingi kama chakula.
Na dawa.
Tumeona katika idadi ya vifo huko Gaza, wengi ni wanawake na watoto. Hilo linaibua maswali juu ya kuheshimiwa kwa kanuni za kimataifa za kivita. Tumeelezea wasiwasi wetu kuhusu uhalifu mkubwa wa kivita ambao huenda tayari umetendwa na hatari ya kuendelea kutendwa kwa uhalifu huo hata zaidi.
Israel imesisitiza kuwa majeshi yake huendesha operesheni karibu na vituo vya misaada ili kuzuia misaada kuangukia mikononi mwa wanamgambo wa Hamas. GHF imesema mapema leo kwamba tayari imesambaza zaidi ya milo milioni 70 kwa Wapalestina wenye njaa ndani ya wiki 5 na kwamba mashirika mengine ya misaada karibu yote yaliyokuwa yakiendesha shughuli zake Gaza yaliporwa misaada yao na Hamas au magenge ya kihalifu. Katika hatua nyingine, Umoja wa Ulaya umelaani vikali uamuzi wa Marekani kumwekea vikwazo mtaalamu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia haki za binadamu katika maeneo ya Palestina, Francesca Albanese. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema Albanese amekuwa akichochea mashitaka yasiyo halali dhidi ya Waisrael katika mahakama ya ICC. Mtaalamu huyo wa Umoja wa Mataifa amekuwa mkosoaji mkubwa wa Israel na alitoa ripoti inayozitaja kampuni zaidi ya 60 zikiwemo za Marekani kwa kuunga mkono makazi ya walowezi na mashambulizi yanayoendelea Gaza. Wakati hayo yakiendelea, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amehitimisha ziara yake nchini Marekani bila ya kuwa na mafanikio ya wazi katika mpango wa kusitisha mapigano huko ukanda wa Gaza.
Ni taarifa ya habari kwa kina Afrika Leo Jioni kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, tukishirikiana na washirika wetu. Tume mpya ya uchaguzi nchini Kenya IEBC imeapishwa rasmi leo baada ya serikali kuchapisha tangazo jipya kwenye gazeti rasmi la serikali kuthibitisha uteuzi huo. Ambapo moja kwa moja tunapokea mahojiano.
Manake sasa baada ya kuapishwa, tunaweza sema tume sasa imesimama kidhabiti kwa mujibu wa katiba na sheria ya hiyo tume, kwamba sasa kuna makamishna na pia kuna secretariat. Kwa hivyo kufikia kwa sasa meza yake tunaweza kusema ile intre iko na mengi.
Umezungumzia mengi Mkangi, lakini labda utueleze ni masuala gani haswa yanayopaswa kutekelezwa kabla uchaguzi mkuu ujao, ambao ndio ulikuwa ni wasiwasi mkubwa wa watu.
Mwanzo kuna suala la kurekebisha mipaka ya maeneo bunge, na hili ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Kuna hoja wakati ama muda ambao katiba imetajwa umepitwa. Hii tume sasa inaweza kuliingilia hili swala, lakini ni swala ambalo liko mahakamani na tunatumai kwamba mahakama itaweza kutoa suluhu mapema. Lakini pia kuna chaguzi ndogo katika wadi na maeneo bunge tofauti ambayo wamekosa wawakilishi kwa mengine karibu miaka miwili sasa. Kwa hivyo hilo pia litakuwa la kipaumbele kwa hii tume kuandaa sasa hizi chaguzi ndogo. Lakini pia tukielekea uchaguzi wa 2027 kuna masuala ya usajili wa wapiga kura kwa sababu hili ni jambo ambalo linasemekana halijakuwa likiendelea tangu miaka miwili iliyopita kutoka uchaguzi wa 2022. Kwa hivyo lazima hii daftari ifunguliwe ili Wakenya ambao wanataka kujiandikisha kama wapiga kura waweze kufanya hivi.
Umetaja maswala kadhaa hapo ambayo yanafaa kufanywa kabla uchaguzi mkuu ujao, na tukiangalia muda tulionao kuanzia sasa hadi wakati huo unatosha ama tume hiyo iko katika usawa wa muda kikatiba kwa kutekeleza hayo yote?
Kikatiba itategemea na ama inategemea na yale ambayo inapaswa kutekeleza, kwa sababu busara iliyopo ni kwamba ni lazima kuwe na makamishna wapya kwa kipindi kisichopungua miaka miwili kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo kwa namna hii wana nafasi bora, manake wana kama hiyo miaka miwili ya kuweza kutulia na kufanya mipango yao na kuanza kutekeleza majukumu yao. Ila tu kama nilivyotaja, changamoto ni kwamba kuna mengi ya kufanya.
Na kwa maoni yako, labda unadhani Wakenya wameridhika na tume hiyo?
Siwezi kusema wameridhika kwa kiasi kikubwa, manake hata wao hawa makamishna kuapishwa leo ni kwa sababu kuna kesi ama shauri ambalo lilikuwa limewakilishwa mahakamani la kupinga uteuzi wao. Kwa hivyo kesi kama hizi na tetesi ambazo zimekuwepo, mijadala kuhusu waliochaguliwa, mwenendo uliotumika ama mchakato, haya yote yameghadhabisha Wakenya. Wanahisi kwamba huu mchakato uliotumika pengine hufai. Kwa hivyo kuna mambo kama hayo yamo katika fikra za Wakenya ambao sio wachache.
Ni Bob Mkangi hapo akizungumza na Tatu Karema wa DW. Mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika ndiyo suluhu pekee itakayowezesha nchi zilizomo katika bara hilo ikiwemo Tanzania kufikia maazimio ya utekelezaji wa mapambano dhidi ya rushwa na hivyo kukuza heshima ya kibinadamu ambayo mara nyingi imekuwa ikipokonywa kutokana na vitendo vya rushwa vilivyokithiri katika jamii. Deo Kanji Makomba wa DW na habari kwa kina.
Vitendo vingine vya kidhalimu vinavyokatazwa na katiba ya Tanzania na ambavyo hudhalilisha utu na jamii nzima kwa ujumla. Matamshi hayo yametolewa na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, TAKUKURU, Bwana Christine Francis Chalamila, wakati wa kongamano la maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, kongamano lililofanyika kitaifa jijini Dodoma na kushirikisha wadau kutoka sekta mbalimbali.
Serikali na taasisi zake kuhakikisha kuwa vitendo vya rushwa na aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Hata hivyo, rushwa ni kikwazo kikubwa kwa ustawi wa wananchi na huchangia kuwapo kwa vitendo vingine vya kidhalimu vinavyokatazwa na katiba yetu na ambavyo hudhalilisha utu wa wanajamii wetu. Hii ina maana kuwa tukiimarisha mapambano dhidi ya rushwa, tutachangia sana kufikiwa kwa lengo la serikali la kuleta ustawi wa jamii ya Watanzania, pia kukuza heshima ya ubinadamu ya kila Mtanzania au mwanajamii nchini mwetu.
Aidha, amesema kuwa majadiliano na kutafuta mwarobaini wa tatizo la rushwa yatawezesha kufikia maazimio ya utekelezaji wa mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Akitoa mada katika kongamano hilo inayosema kuhamasisha utu wa binadamu katika mapambano dhidi ya rushwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Tanzania, Profesa Kabudi Palamagamba amesema kuwa rushwa ni mojawapo ya makosa yanayoathiri utu wa binadamu na utamaduni wake, na hivyo mapambano dhidi yake yanapaswa kuendelea kwa njia mbalimbali na madhubuti.
Hata hivyo, uwepo wa rushwa katika jamii unavuruga misingi ya haki, usawa na utu wa binadamu. Na rushwa inapotamalaki, watu hukosa huduma stahiki. Haki hupatikana kwa wachache wenye uwezo wa kifedha, na mazingira ya maisha ya binadamu huathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo, ili kukuza na kulinda heshima ya binadamu, ni lazima kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa kwa njia madhubuti, shirikishi na endelevu.
Mnamo tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2003, wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika walikutana katika kikao cha pili cha Baraza Kuu la Umoja wa Afrika kilichofanyika mjini Maputo nchini Msumbiji na kukubaliana kimsingi kuanzisha mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa, huku mkataba huo ukiidhinishwa na Bunge la Afrika na nchi wanachama ikiwemo Tanzania ilisaini na kuridhia mkataba huo kuanza kutumika. Deo.
Ndiyo hali ambayo tutakuwa nafuatilia kwa kina katika taarifa zetu za habari. Na shirika lisilo la kiserikali la Oxfam kutoka Uingereza limetahadharisha juu ya kuendelea kuongezeka pengo kati wenye nacho na wasio nacho barani Afrika. Oxfam imesema hali hiyo inahujumu ustawi wa demokrasia kwa sababu barani humo kwa sasa ni matajiri wanne tu ndio wanaomiliki nusu fedha zinazomilikiwa na watu wote barani Afrika. Silvanus Karemera wa DW na habari kwa kina.
Kiasi ambacho ni zaidi ya mali inayomilikiwa na nusu ya wakazi bilioni 1.5 wa bara zima la Afrika.
Matajiri hao ni Aliko Dangote wa Nigeria, ambaye ni tajiri zaidi barani Afrika, anayemiliki mali yenye thamani ya dola bilioni 23.3, John Rupert na Nicky Oppenheimer kutoka Afrika Kusini, na wanne ni mwekezaji kutoka Misri, Nassef Sawiris. Ripoti hiyo imeonyesha kwamba mwaka 2000 Afrika haikuwa na bilionea hata moja, lakini leo hii bara hilo limepiga hatua ambapo kwa sasa lina mabilionea 23 na kwamba mali jumla za matajiri hao zimeongezeka kwa asilimia 56 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na kufikia dola bilioni 112.6. Mtindo huu wa mabilionea kuzidi kuongezeka na kujilimbikizia utajiri unashuhudiwa pia kwenye ngazi ya dunia, kama alivyoeleza Amitabh Beha, mkurugenzi mkuu wa Oxford International, katika kongamano la biashara la dunia la mjini Davos mwanzoni mwaka huu.
On the one hand, you see the billionaire wealth explode.
Kwa upande mmoja unaona utajiri wa mabilionea ukizidi kuongezeka tena kwa kasi kubwa, na kwa upande mwingine unaona asilimia 44 ya wakazi wa dunia ambao ni sawa na watu bilioni 3.6 wakiendelea kuishi chini ya mstari wa umasikini. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mwaka 1990. Hatuoni mabadiliko yoyote, bado tunaendelea kuwa na watu bilioni 3.6 wanaoishi chini ya mstari wa umasikini.
People living below the poverty line.
Aidha, ripoti hii imefafanua kwamba kwa jumla asilimia 5 ya Waafrika wanamiliki utajiri wa hadi dola trilioni 4 za Marekani, kiasi ambacho ni zaidi ya mara mbili ya utajiri wa bara hilo. Oxfam imesema kwamba asilimia 50 ya nchi zote duniani zisizo na usawa katika mgawanyo wa mali zinapatikana barani Afrika. Taarifa hii inafuatia ile iliyotolewa na shirika hili mwezi Januari mwaka huu, ambapo pia ilionya kwamba idadi ya mabilionea ulimwenguni inazidi kuongezeka, hali inayosababisha kupanuka kwa pengo kati ya matajiri na maskini. Oxfam limeeleza kwamba sera zinazowekwa na mataifa mbalimbali zinawanufaisha matajiri na kuendelea kudidimiza kipato cha maskini, hali ambayo inawafanya matajiri kuendelea kutajirika zaidi. Shirika hilo limesema kwamba mfumo wa kodi barani Afrika una mapungufu katika kutumia mapato yatokanayo na kodi kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi. Kwa mujibu wa ripoti ya Oxfam, mifumo ya kodi barani Afrika ni takribani mara tatu chini ya kiwango cha kimataifa katika matumizi ya kodi kwa mafao ya wananchi. Ripoti hii inasema kutoza mali za matajiri ushuru wa ziada wa asilimia 1 na asilimia 10 katika kodi ya mapato yao kunaweza kuongeza dola bilioni 66 kwa mwaka ambazo zinatosha kusaidia kufadhili elimu bora na ya bure na pia kufanikisha upatikanaji wa maji na umeme kwa wote.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza hapo kutokana na watu matajiri na wale ambao wanazidi kujipata katika hatua ya kutokuwa na chochote, ambapo matangazo haya yanakujia mbashara moja kwa moja kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe au follow, na uweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupokea taarifa zetu za habari na video ambayo kila wakati ina mafunzo mengi ambayo tunatupia kwenye mitandao tofauti ya mawasiliano. Vilevile unaweza kupenda au like iwapo umevutiwa nayo. Usisite kutoa maoni yako. Je, ungetaka tuzungumzie mada ipi au ni taarifa ipi ambayo namna hiyo ungetaka tuweze kuidadavua kwa kina? Tuandikie barua pepe kupitia idhaa hii ambapo ni radiofortuneafrica@gmail.com. Israel inaamini kuwa Iran inaweza kupata uranium inayorutubishwa iliyozikwa chini ya mojawapo ya vituo vitatu vilivyopigwa na majeshi ya Marekani mwezi uliopita, kulingana na afisa mkuu wa Israel. Akizungumza na waandishi wa habari wa Marekani, afisa huyo amesema kuwa kufikia madini ya uranium iliyorutubishwa huko Isfahan itakuwa vigumu sana na jaribio lolote linalosababisha mashambulio mapya ya Israel. Iran inakanusha kutaka kutengeneza silaha za nyuklia na kusema urutubishaji wake wa uranium ni malengo ya amani. Katika maelezo mafupi kwa waandishi wa habari mjini Washington, afisa huyo mkuu wa Israel ambaye alikataa kutaja jina lake amesema kwamba taarifa ya kijasusi inaonyesha kuwa sehemu kubwa ya madini ya uranium iliyorutubishwa ya Iran imezikwa huko Isfahan, ambayo ilipigwa na makombora ya meli yaliyorushwa na manowari wakati wa operesheni ya Midnight Hammer tarehe 22 Juni. Kulingana na afisa huyo, tathmini ya Israel ni kwamba mpango wa nyuklia wa Iran ulirudishwa nyuma miaka 2. Trump na wanachama wa utawala wake wamekuwa wakisisitiza kwamba vifaa vya nyuklia vya Iran viliharibiwa kabisa. Afisa mkuu wa ujasusi wa Ukraine ameuawa kwa kupigwa risasi mchana kweupe pekupeku mjini Kiev, maafisa wamesema. Afisa huyo wa huduma za usalama wa ndani wa Ukraine alipigwa risasi mara kadhaa kwenye eneo la kuegesha magari baada ya mtu mmoja ambaye bado hajulikani alikaribia na kumpiga risasi kisha akatoroka eneo hilo la tukio. Kanda za video zinazosambazwa kwenye mitandao tofauti inaonyesha jinsi tukio hilo lilivyotekelezwa. Shirika la kijasusi alikumtambua mwathiriwa, ingawa vyombo vya habari vya Ukraine vimtaja kama Kanali Ivana Vronchi. Huduma ya usalama wa ndani ya Ukraine ilikanusha kikamilifu kwamba usalama wa ndani wa kupambana na ujasusi, lakini tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mnamo mwaka 2022 pia imehusika pakubwa na mauaji ya mashambulio ya hujuma ndani ya Urusi. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Moja kwa moja tuelekee kwenye kipenga cha michezo ambapo baada ya hapo tutakuwa nasoma maoni yako na baadaye tupokee kiziba mkonga na makala yatakuwa nakujia baadaye baadaye kwenye taarifa hii ya habari ya Afrika Leo Jioni. Kwenye kipenga cha michezo, nchi nne duniani zinazokonga nyoyo za mashabiki kwa matukio ya michezo. Vikundi vichache vinaweza kuwa na shauku na nguvu ya matumizi ya mashabiki kwa mchezo. Mashabiki wa michezo wanaaminika sana kwa mchezo wanaoipenda na hutumia pesa nyingi kwa mambo mbalimbali, kuanzia kuhudhuria hafla ya kimataifa hadi safari za mbali kuelekea viwanjani. Kanda au mataifa yanayoandaa matukio ya michezo huwa yanazingatia hayo. Kulingana na shirika la utalii ulimwenguni, utalii wa michezo tayari unachangia takribani asilimia 10 ya matumizi ya utalii duniani, na sehemu hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi asilimia 15, asilimia 17.5 ifikapo mwaka 2030. Nchini Marekani pekee zaidi ya mashabiki milioni 100 wa michezo wanatembelea viwanja nchini kote mwaka 2024 na kuongeza matumizi ya utalii wa michezo takribani dola zipatazo 114 bilioni. Kulingana na utafiti wa utalii wa michezo wa Expedia Group, takribani 44% ya mashabiki wa michezo duniani Kote husafiri nje ya nchi kufurahia matukio ya michezo. Idadi hii iongezeka hadi asilimia 56 kwa walio na umri wa miaka 16 hadi 34. Gharama ya kawaida ya safari ya madhumuni ya michezo hufikia dola 100 ama 1500 kwa kila mtu, na kwa kuwa mashabiki watatu kati ya watano wa michezo hukaa nje ya jiji mwenyeji, utalii wa michezo una athari kubwa kwa uchumi wa ndani. Watu zaidi wanasafiri ili kufurahia matukio ya michezo kama vile Olimpiki, F1 Grand Prix, Super Bowl na soka. Hizi hapa ni nchi nne ambazo zinaandaa matukio ya michezo kikamilifu na kuvutia mashabiki kwa matarajio makubwa. Marekani. Marekani inatazamiwa kuwa mwenyeji wa kombe la dunia la FIFA la mwaka 2026 na Olimpiki ya Los Angeles mwaka 2028. Haijulikani kutakuwa na athari ipi ya kuongezeka kwa udhibiti wa mpaka wa utawala wa Trump, lakini ni wazi kwamba Marekani inajaribu kuongeza rufaa yake kama hafla ya kimataifa ya michezo na marudio ya kusafiri. Los Angeles ambayo litakuwa jiji la kwanza la Marekani kuandaa michezo ya Olimpiki tangu Atlanta mwaka 1996 tayari limejenga miundombinu kwa ajili ya matukio ya michezo. Kituo cha Lux Metro Transit kilifunguliwa hivi majuzi kikiungana katika kuunganisha uwanja wa ndege na njia kuu mbili za treni ya chini na ardhini kupitia shuttles. Usafiri wa moja kwa moja pia umeratibiwa kuanzishwa mwaka 2026. Mbali na Olimpiki, Los Angeles pia itaandaa mashindano ya gofu ya wanawake US Women's Open mwaka 25, mechi 8 za kombe la dunia FIFA mwaka 27 pamoja na michezo ya ufunguzi wa wanaume wa US Super Bowl LX L16. Las Vegas pia inaweza wekeza sana katika michezo. Mmoja ambao uliopita haukuwa na timu kuu ya michezo ya kitaalamu ya huko Las Vegas, lakini sasa ligi ya kitaifa la magongo na ligi ya kitaifa ya kandanda huita jiji hilo nyumbani. Timu ya ligi kuu ya baseball pia imepangwa kwa siku zijazo. Las Vegas iliandaa mashindano ya Formula 1 Grand Prix mwaka 2023 na ikapanga kuiandaa kila mwaka hadi angalau mwaka 2027. Mbio za mwaka 2024 za F1 Grand Prix zilivutia takribani wageni 175,000 na wa nje ya jiji na kuzalisha wastani wa dola zipatazo 934 milioni katika athari za kiuchumi. Mgeni wa wastani wa Las Vegas hutumia shilingi dola za Kimarekani 1290 kwa safari, wakati watalii wa michezo hutumia wastani 1980 dola hizo kulingana na makadirio fulani. Watalii wa michezo wanatumia mechi nyingi zaidi na tikiti zao za michezo pamoja na chakula na vinywaji, burudani, michezo na kubahatisha kwenye hoteli. Miami iliyoko mashariki mwa Marekani inawekeza kwenye soka. Inter Miami CF iliyosajili Lionel Messi mwaka 2023 na Miami Freedom Park, uwanja wa viti 25,000 unaoendelea kujengwa unaolenga kufunguliwa mwaka 2026. Uwanja huo ambao utakuwa na ekari 131 utakuwa na maduka ya rejareja, mbuga na viwanja na unatarajiwa kuingiza mapato ya kila mwaka yapatao 40,000 ama milioni 40 dola hizo kwa mwaka. Miami inatazamiwa kuandaa mechi saba ikiwa ni pamoja na mechi ya mshindi wa tatu kwenye kombe la dunia mwaka 2026 ambalo inatarajiwa kuvutia hadi wageni milioni 1 na kuleta athari ya kiuchumi ipatao bilioni 1 za Kimarekani. Uhispania. Uhispania ambapo zaidi ya asilimia 60 ya watu wanasemekana kuwa wapenzi wa michezo ya soka, ni nchi ambayo inatembelewa mara kwa mara na mashabiki wa michezo kutokana na vifaa vyake vya kiwango cha juu cha michezo kutambuliwa kimataifa. Kulingana na chombo cha habari cha usafiri wa Travels and Tours World, ukubwa wa soka la utalii wa michezo nchini Hispania mwaka huu unatarajiwa kukua kwa zaidi ya asilimia 13 kulinganishwa na mwaka uliopita kufikia dola milioni 64, takribani bilioni 87.1. Kutoka Barcelona hadi Madrid, ushabiki wa soka umekita mizizi katika jamii ya Uhispania. Valencia.
Jiji la tatu kwa ukubwa nchini Hispania, imekuwa ikiendesha programu ya utalii wa michezo tangu mwaka 2019, ikiwekeza zaidi euro milioni 1.4 katika uuzaji wa mafunzo ili kusaidia biashara ya ndani. Kwa sasa Valencia ina viwanja viwili vikubwa vinaendelea kujengwa. Uwanja wa Loic Arena unatarajiwa kufunguliwa mwishoni mwa mwaka 2025, utakuwa uwanja mkubwa zaidi wa mpira wa vikapu nchini Hispania, wakati No Mestalla na uwanja mpya wa viti 70,000 vya Valencia. Valencia pia itaandaa Moto Grand Prix mwaka 2025 na michezo ya mashoga, tukio la michezo wa wapenzi wa jinsia moja LGBTQ mwaka wa 2026. Australia. Australia inatazamiwa kuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki mwaka 2032 Brisbane. Ili kujiandaa kwa hili, Australia inazindua kampeni kabambe itwayo Muungo wa Kijani wa Dhahabu, ikijitahidi kuwa kituo cha lazima kutembelewa na mashabiki wa michezo. Meneja mkuu wa kanda ya utalii ya Australia Andre Bezel amesema kwamba katika kipindi cha miaka 3 iliyopita Australia imedhihirisha kuwa kivutio kikuu cha michezo na utajiri wa vivutio, tamaduni na watu wachangamfu. Mwezi huu pekee mashabiki 40,000 wa michezo wa Uingereza wametembelea Australia na ziara ya Simba ya Uingereza wa Ireland. Matukio makuu ya michezo ya nchini Australia ni pamoja na mfululizo wa kriketi ya Ashes kati ya Australia na Uingereza na kombe la dunia la raga wanaume na wanawake mwaka 2027 na 29. Vituo ni pamoja na vya tenisi ya Australian Open, Formula 1 Grand Prix, huku mji mkuu wa jimbo la Melbourne utakuwa mwenyeji wa mechi ya kwanza rasmi ya kwanza ya nchi hiyo ya NFL kwenye uwanja wa kriketi wa Melbourne. Mbio za Sydney Marathon huko New South Wales zimeboreshwa hivi majuzi na kuwa mbio za marathon za dunia za Abbott na kuziweka katika kitengo sawa na New York, London na Tokyo Marathon. Takribani wakimbiaji wapatao wanariadha 35,000 wanatarajiwa kushiriki katika mbio hizo mwezi Agasti. Afrika Kusini. Afrika Kusini inaibuka kama nyota mpya katika sekta ya utalii wa michezo yenye hali ya hewa tulivu, ukanda wa pwani mzuri wa urithi wa michezo. Kulingana na kampuni ya utafiti wa soko la Marekani la Future Market Insights, soko la utalii wa michezo nchini Afrika Kusini unatarajiwa kufikia takribani dola bilioni 4 ifikapo mwaka 2024 na kukua kwa hadi dola bilioni 10 ifikapo mwaka wa 2034. Nchi Afrika Kusini, hali ya maandalizi ya kuandaa kombe la dunia na kriketi mwaka 2027 yazidi kupamba moto. Timu ya taifa ya Proteas ilishinda ubingwa wa World Test Champions. Kuna takribani kozi 400 za gofu kote Afrika Kusini na gofu pia ni mchezo maarufu. Mashindano makubwa kama vile Nedbank Golf Challenge yanafanyika huko. Na hicho ndicho kimekuwa kipenga cha michezo, ambapo tumedadavua kwa kina mataifa ambayo yamejiweka vizuri katika hatua ya kuweza kutumia michezo kama kitega uchumi. Asante sana Charles Lwanga kutokea kule maeneo ya Nyamira kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana wote ambao namna mnatumia muda wenu kuweza kutuandikia barua pepe. Asante sana kwa wote ambao namna hiyo mnafanya kila juhudi kwamba mnatufikia na meseji za kwenyu. Nasoma kama kadhaa hapa, kamoja pale vi Amri Maua anasema wa Urambo pale Tanzania, Mungu ampe wepesi ndugu Lissu. Na shauri viongozi wa vyama pinzani waache mambo ya siasa waingie kwenye vilimo kuliko upinzani ambao hauzai matunda. Aminieli pale Macha anasema Arusha Tanzania, amani inayotafutwa kati ya Kongo na Rwanda huko White House ni kuinufaisha Marekani na si Kongo. Haya maoni yake. Hassan pale Mustafa anasema Mungu yupo na Lissu, ipo siku atakuwa huru kama Mandela alitoka kwa miaka kadhaa, iweje Lissu? Maoni yake hayo, ambapo mengi tu anajitokeza. Je, majadiliano yanaweza kuwa suluhu la kumaliza tatizo la rushwa? Anasema pale Oscar pale anasema Muleba pale Kagera Tanzania, bado swala la rushwa ni changamoto kubwa sana na sidhani kama litaisha miaka ya hivi karibuni, maana anayekuwa na tatizo anahitaji kutoa rushwa, anayetaka kumaliza tatizo naye anataka rushwa. Rushwa Hapo ni ngumu rushwa kuisha katika nchi za Afrika sana sana. Ndio maoni yake. Fari pale Verasto anasema yani paka ajadili namna ya kuzuia paka kula panya, bure kabisa. Ana tangu lini? Haya ndio hali ambayo inajitokeza pote pale ulipo. Endelea kuwasiliana nasi tutakuwa na nafasi nzuri sana Feliska Visa kwa nafasi yako hiyo ya kuweza kutufuatilia, na wengi tu namna mnatumia muda wenu kutufuatilia, inapendeza sana. Wakati huu basi moja kwa moja naelekea kupokea kiziba mkonga, alafu baadaye niweze kujinasua hapa nilipo. Kwenye kiziba mkonga cha siku ya leo, msikilizaji, kuna ambao wanaendelea kuteseka na kuumia na kuchoka kihisia, sio kwa sababu hawajasamehewa na wale waliowakosea, bali kwa sababu wao hawajawasamehe baada ya kusamehewa. Kusamehewa ni jambo moja, kujisamehe ndiyo kugumu. Katika kiziba mkonga cha siku ya leo, kuna ambao wanaendelea kuteseka na kuumia na kuchoka kihisia, sio kwa sababu hawajawasamehe na wale waliowakosea, bali kwa sababu wao hawajajisamehe baada ya kusamehewa. Kusamehewa ni jambo moja, kujisamehe ndiko kuna kazi. Hapo ndio kuna kipembe. Epuka kutenda kosa ambalo hata ukisamehe utabaki kuumia kwamba kwa nini ulikosea. Natumai nondo za gonga vichwa sana. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.